Tumesema leo tumefanya jambo linatakiwa. Tusema katika nchi hii kuna mihimili minne. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna dola, kuna Yanga. Yanga manake ni muhimili wa nchi. Nchi imeheshimishwa ndio hiyo. Tumwambia CAF wajitahidi. Mipira tutaimaliza. Ile ndo Haaland wa Bongo na yule ndo Mayele na hii ndo Yanga peponi. Sisi tumesema msimu huu hatua ya mwisho kutoka ni fainali. Hii kombe la kabingwa tunalihitaji kuliko chochote. Na mimi nimwambie mashabiki wa Yanga, leo wamekuja wachache kwa sababu tu usafiri kwa ni mgumu. Mechi ijayo akiichanganya St. George au Al Ahly, wakijichanganya tutawapiga kama ngoma. Kampeni ya kupiga kama ngoma inaendelea. Sio umeelewa? Huu sisi tuna rais kijana Engineer Hersi Said. Kwa Yanga ya safari hii, yani usihuzunike. Wewe ukija hapa, ukija uwanjani, iangalia Yanga upate matokeo. Kwa Yanga hii sio mbambamba, tutaenda mpaka fainali. Sio umeelewa mzee baba? Una rais kijana, una makamu kijana, una CEO kijana, utashindwaje? Sema ndugu zetu wana wivu. Na mimi nataka niwaambie CAF msimu ujao. Msimu ujao aende bingwa wa klabu bingwa, asiende mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Haya mashindano yanaonekana kama hayana hadhi kwa sababu mshindi wa pili anaenda ana kombe lolote, ana kombe ngao jamii, ana FA, akienda huko anaonekana ni mkubwa, akati sio mkubwa. Kwa mtu mkubwa anatakiwa aende mmoja tu, bingwa wa nchi. Kwa maana yake nataka tuheshimishe, na hii ndio tumeweka hati na tumeweka rekodi katika nchi hii kuwa katika CAF haya magoli 9 katika mechi moja tumeweka rekodi. Kwa CAF wanatakiwa jifunze mashindano siku nyingine kwa waweke haya mambo katika timu ya Yanga. Yanga jana ndio imepostiwa mara 10 kuliko timu yoyote barani Afrika, imevunja rekodi. Kwa ndio ukubwa wa Yanga. Na mimi naambia mashabiki wa Yanga, hemu njooni mzee baba. Umenielewa hujanielewa? Nakwambia jambo lingine. Ndugu zetu kesho wanacheza. Mimi naomba kwa Mungu kabisa wafuzu waende hatua ya pili. Watakutana na Diagosto ya Angola. Mwaka jana wacheza na Dialos ambao kwa goli 2-1, au Diagosto ya Angola mwaka huu wamecheza na Dialos akiwa bingwa, wamepiga goli 1-0. Sasa hivi wameshapiga goli 3 huko. Si umeelewa? Kwa mnyama ajiandae, aende kukutana na mwanaume kweli kweli. Msimu huu mnyama akifuzu kabingwa hatua ya makundi, mimi nitanyosha makofi juu. Nitasema hawa ni wanaume. Miaka 4 ambao wametembelea nyota yetu. Sisi ambao kuenda, walienda kwa bahati mbaya hatua makundi. Msimu huu wakienda makundi, ambao wenye mzungu wakienda makundi, mimi nanyosha mikono juu na salenda. Naacha mpira nchi hii. Nasema Simba ni mwanaume. Haiwezekani timu ambayo ina mzungu, si yenye okra, si yenye nani, wakaenda hatua ya makundi. Wataenda kutuaibisha. Kama Simba hii inafungwa na Wajibuti hawa, wauza tambuu, wavuvi, wanafunga hapo goli 1-0, utaenda kufunga Diagosto? Haiwezekani. Si umeelewa? Kwa tunataka tuwaambie ndugu zetu, mnaenda madirisha dogo, sajilini timu ambayo itakuja kusaidia katika hatua ya makundi. Lakini wachezaji wenu hawa kesho mnaweza mkafuzu, lakini huko tunaenda taifa ndio kupata aibu. Mwanaume ambaye atabaki katika mashindano haya, haki ya Mungu na kwa ni Yanga, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wamesajiliwa klabu bingwa, wachezaji ambao wanakupa matumaini ya kufuzu huko. Una Aziz Ki, mashindano ndio mashindano yake. Una Monson, mashindano yake haya, timu unaelewa? Una Tuisila Kisinda ana medali 2 za kafu.
Mwalimu,
Wao na wachezaji gani? Niambie.
tumeona kwenye michezo yote miwili Yanga wamekuwa wakistruggle kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili ndipo Yanga inapata matokeo, mnakwenda kwenye hatua ngumu. Hebu tuambie kwa taaluma yako ya ualimu, shida ilikuwa wapi kwa wananchi?
Mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hao, kumbuka hao walisema mechi ya leo wanakuja kupindua meza. Hawa ni binadamu, hawa ni wachezaji, na huu ni mpira wa miguu, sio basketball. Kwa maana yako walitusoma. Baada ya kusoma ndio maana akasema huyu haitwi Profesa Nabi, anaitwa Nabii. Sema Nabii. Nabii. Akaenda chumbani Nabii, akafungua vitabu vyake, akasema kumbe hawa njia zake ni hizi, kupitisha ni hizi, ndio akapiga goli 5. So hii ni mechi karibia ya 5 ya Yanga. Kipindi cha kwanza hawapati matokeo, kipindi cha pili anabadilisha mchezo, wanapata matokeo. Mimi sioni ajabu. Kwa huu ni mpira wa miguu, sio basketball. Kwa mnaanza mtia goli 100, goli ngapi? Hapana. Hii ni football. Unacheza, unamsoma mtu wake, unampiga adhabu. Hii adhabu walitaka wenyewe, kwa sababu walisema wanakuja kupindua meza kibabe. Si mnakumbuka? Haiwezekani wewe umekuja hapa, umeenda Kariakoo, umeenda Buguruni, umeenda Mikocheni, umekutana na watu wazuri wazuri, ukasema utapindua meza kibabe. Wewe upindua meza katika nchi ya Mama Samia, Yanga yupo. Si unaelewa? Utajipindua mwenyewe. Ndio kichwa, yani mdomo ndio uliwaponza. Wangekuja kistaarabu, sisi tungewapa heshima, tungepiga goli 1-0 tungeni. Lakini kwa sababu hawana adabu, na Biblia inasema, mtoto, Biblia inasema, si ndio? Mtoto asiyefunzwa na mama atafunzwa na nani?
Na ulimwengu.
Biblia inasema vile vile mtoto usimnyime mapigo. Mtoto amekuja umempa mapigo kulingana Hizi timu ndogo ndogo na washauri timu ndogo ndogo hizi, timu nyanya, timu zinazochipukia, haya ni mashindano ya klabu bingwa, ni mashindano makubwa, wanaenda wakubwa. Mkifanya masiara kesho mnaweza katokea Jangala.